Hajawahi kufika Mbeya. Akifika anakuja tu na ndege, msafara, ameondoka, hajui hata mahitaji yetu halisi yakoje. Kwa hiyo tunachosema, aidha mfungue hii barabara kwa namna mtakavyojua, wafanyabiashara wa Mbeya waendelee na biashara zao, au la muwape msamaha wa kodi, msiwatoze kodi mpaka pale mtakapokamilisha hii miundombinu ya barabara ili watu waweze kwenda kwa raha kwenye biashara zao. Msiwatoze kodi kwa sababu mmedisturb biashara zao. Hao ndugu zangu wa Mbeya, ndugu zangu Makamanda Peoples, ndugu zangu, tatizo la CCM mpaka hapa lilipofika sio mtu tena, ni mfumo. Ili kuliondoa, CCM ni kansa. Ili kuiondoa inabidi kukata mguu ulio na kansa. Ili CCM ni kansa ya ziwa. Ili kuiondoa inabidi kukata ziwa lenye kansa, mwili ubaki salama. Hii nchi ni kubwa kuliko hao wadwanzi wote wa CCM, ndugu zangu. Hii nchi ni kubwa sana kuliko hao watu. Tumewaachia kikundi cha watu wachache wamepora mamlaka ya watu milioni 60 kuelekea milioni 70 sasa hivi. Wao ndio wanatuendesha sisi puta. Utafikiri sisi sio mazuzu. Sisi sio mazuzu. Polisi, ndugu zangu polisi, nyinyi wengine wengi ni wadogo. Uzuri kwa umri wangu makamanda, unajua nyinyi Mbeya masela wengi wakiniona amsela vipi? Mimi nina miaka 54 sasa hizi. Ni mdingi. Ni mdingi. Hawa polisi wengi ukute mpaka hao mausidi nini ni wadogo zangu. Hawa polisi naoangalia hapa wengine ni watoto wangu kabisa. Hebu shtuka polisi, shtuka. Shtuka kama walivyoshtuka polisi wa Zambia. Shtuka kama walivyoshtuka polisi wa Malawi. Unatesa na kuua Watanzania wenzako kwa maslahi ya nani? Mbona wewe bado choka mbaya kama sisi? Umesaidia wewe polisi, umesaidia kupora uchaguzi kwa mtoto wa bunduki. Je, baada ya hapo maisha yako yameboreka kwa kiasi gani? Sana sana wakubwa wenu tu wanajenga manyumba huko Mbweni, ma apartment, wana familia zao. Nyinyi mko hapa na sisi mmepanga kwenye nyumba zetu. Hawa wanaowaelekeza kutunyoshea bunduki, tunaambiwa familia zao.